Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amefungua kongamano la pili la uwekezaji lililofanyika Oktoba 19 mwaka 2019 Kibaha mkoani Pwani, kongamano lililoambatana na maonesho ya pili ya viwanda mkoani humo. Kongamano hilo lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na sekta binafsi. Waziri Mkuu amesema uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika.
Nchi yetu ina uchumi imara kwa sasa, lakini uchumi uliotulivu na uchumi unaotabirika. Kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita, uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika, na katika kipindi hicho pato la taifa limekuwa kwa wastani wa asilimia 7.0 kwa mwaka. Aidha, kuanzia mwaka 2015 hadi sasa mfumuko wa bei nao umeendelea kubaki katika wigo wa takwimu moja kati ya asilimia 3 hadi 5, na mwenendo huu unaifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi tano za Afrika zinazoongoza kwa kuwa na kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi wake.
Amesema Tanzania ina mfumo imara wa kuvutia uwekezaji na kueleza kuwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kinafanya kazi kubwa na kwa haraka zaidi katika kutoa huduma hizo.
Tanzania ina mfumo imara wa kitaasisi na wa kuvutia uwekezaji. Tunacho kituo cha uwekezaji Tanzania, Tanzania Investment Center, kilichopewa jukumu la kuhamasisha na kuratibu masuala yote ya uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na kutoa taratibu za uwekezaji, huduma za vibali na leseni mbalimbali kwa uwekezaji kwa haraka katika eneo moja, One Stop Center. Kushirikiana na mamlaka serikali za mitaa na wizara za ardhi kuratibu masuala ya upatikanaji wa ardhi kwa miradi ya uwekezaji kwa kuanzisha akiba ya ardhi kila eneo, ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri.
Kuhusu rushwa, je?
Serikali imeendelea kudhibiti rushwa ambayo imekuwa ikiwaumiza sana wawekezaji wetu. Leo hii tumepunguza kwa kiasi kikubwa na tunaendelea kusimamia kutokuwepo kabisa kwa rushwa. Hivyo njooni Tanzania, wekezeni bila malipo yaliyoko nje ya stahiki zenu, na popote ambapo mtakwazwa kwa kuombwa rushwa, toeni taarifa haraka sana. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya mtumishi wa umma atakayekwaza uwekezaji kwa kuomba rushwa. Rushwa imeendelea kupigwa vita hapa nchini kwa nguvu zote na kwa ngazi zote. Njooni kuwekeza Tanzania, hakuna rushwa Tanzania.
Tanzania ina fursa nyingi za kibiashara na miundombinu mizuri ya usafirishaji.
Tuna jiografia nzuri ya kibiashara. Tanzania ni kitovu cha biashara na usafirishaji kwa nchi zote za ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika. Na fursa hizi za usafirishaji huwezi kuzipata mahali pengine. Tuna fursa ya usafirishaji wa njia ya barabara, barabara zote nchini ziko safi. Tunazo fursa ya usafirishaji kwa njia ya reli, tunayo hiyo reli yetu ya zamani, lakini tunaijenga nyingine ya kisasa. Zote hizo zitakuwezesha wewe kusafirisha bidhaa zako ndani ya nchi hata kuelekea nje ya nchi. Tuna miundombinu mizuri ya usafirishaji wa anga, tukianza na viwanja vyenyewe. Tunavyo viwanja vikubwa vya kutua ndege kubwa, tuna viwanja vya kati kutua ndege za ukubwa wa kati, na viwanja vidogo na vingine vinaendelea kujengwa kwa ajili ya kuimarisha usafiri wa anga. Na tumefufua shirika la reli la ndege kwa kununua ndege 8. Tunazo 6, mbili zinaingia, mbili kubwa zinaingia kufikia mwaka huu wa mwaka 2019. Kwa tutakuwa na ndege 8 za kuweza kusafirisha hiyo kutoka hapa kwenda popote unapotaka nje ya nchi na kuingia ndani na kusafiri pia ndani ya nchi katika mazingira rahisi. Njoo Tanzania kuwekeza, hatuna shida ya usafiri.
Kuhusu usafiri wa majini, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akazungumzia.
Tunaendelea kuimarisha usafiri wa majini kuanzia ukanda wa bahari. Tunazo bandari nzuri kubwa za kuleta meli ya ukubwa wote ule itakayoleta mashine zako, itakayoleta bidhaa zako, itakayoleta malighafi yako.
Tuna maziwa na mito yote, tumenunua meli Ziwa Tanganyika, tumenunua meli na tunajenga meli Ziwa Victoria, tumeshajenga meli Ziwa Nyasa. Maziwa yote haya yanakupeleka kufanya biashara na nchi jirani kwa mazingira rahisi, kwa usafiri kutoka ndani ya nchi. Na tunaendelea kuona namna ya kuboresha ujenzi wa meli nyingi zaidi zitakazo kusafirisha kutoka kaskazini ya Bahari ya Hindi Tanga kwenda kusini mwa Bahari ya Hindi Mtwara, ili uweze kutua bandari yoyote ya ukanda wa bahari wa pwani wa Bahari ya Hindi ili ufanye biashara yako kwa urahisi.